Ni rahisi sana kuongea kwamba unatakiwa ufanye mazoezi, unatakiwa ule vizuri, unatakiwa upumzike vizuri, lakini changamoto mojawapo ambayo wanaume wanakumbana nayo hasa wanapofika miaka 30 mpaka 40 pale ni swala zima la afya. Unakuta mwanaume huyu labda uzito wake umeshakuwa mkubwa kuliko kawaida. Ule uzito tu peke yake kuwepo unamfanya yeye ashindwe kulala vizuri. Anajikuta kwamba anapata zile stress kwa sababu ile kumudu mahusiano yake, kwa sababu labda ni mzito sana, labda pia kuna namna ambavyo watu wanamuona, anaona kwamba ni vibaya. Tukiacha hayo yote, wanaume sio watu ambao wako huru sana kuweza kuongelea changamoto zao za kiafya, na hiyo inajulikana. Kwa hiyo changamoto nyingine zinaweza kumkuta huyu mwanaume, anafikiria sasa, nitakwenda hospitali, nitakwenda kupanga foleni, huo muda ambao nakwenda kufanya hivyo vitu nitapoteza pesa kiasi gani? Nina majukumu na mipango, na ukiangalia hela haitoshi. Kwa hiyo akiangalia, niache majukumu yangu niende nikafanye check up ya afya, meno yangu yananisumbua, anapuuzia mpaka apate labda maumivu makali ndio atakwenda kufanya check up au kwenda hospitali. Lakini katika hali ya kawaida, sawa, daktari Kiganjani na wengine wanaongea, lakini ni vigumu sana kumwambia bwana kula vizuri, ale vizuri, wakati hiyo hela anakuta haimtoshi nyumbani. Unamwambia bwana fanya mazoezi, huo muda wa kufanya mazoezi hautoshi, bosi anasubiri kazi kule. Unakuta kuna changamoto nyingine zinatokea, anatakiwa afanye kazi zaidi ya masaa 12 ili kusudi aweze kutimiza vile vitu, lakini ndio muda huo huo unamwambia kwamba afanye mazoezi, unamwambia alale vizuri. Atalalaje vizuri wakati una madeni? Utalalaje vizuri wakati mwingine unasumbuliwa na mahusiano? Unakuta mke mwenyewe au mpenzi ndio huyo anakufanya usilale vizuri.